Kwa upande wangu nadhani unamfahamu Rais Vladimir Putin, lakini pia nadhani ushawahi kusikia mambo yake, ushawahi kusikia kashikashi zake ambazo zinaendelea hapa ulimwenguni. Lakini mimi naomba nikukaribishe hapa mtazamaji wa Kiswahili TV kuyafahamu usiyoyajua kuhusiana na Rais Vladimir Putin, ambapo kubwa zaidi ambalo natamani ulifahamu kuhusiana na hili la yeye kutokuamini kabisa au kutokuwa na mwanamke. Rais wa Russia Vladimir Putin yeye alizaliwa mwaka wa 1952 huko St. Petersburg, wakati huo ilikuwa inaitwa Leningrad. Na baada ya kuhitimu katika chuo kikuu cha jimbo la Leningrad, Putin alianza taaluma yake katika shirika la kijasusi la Russia KGB kama afisa wa ujasusi, na hii ilikuwa ni mwaka 1975. Putin pia alipanda vyeo haraka katika serikali ya Russia baada ya kujiunga na utawala wa Rais Boris mwaka 1998 na kuwa waziri mkuu kwa mwaka 1999 kabla ya kuwa rais. Putin aliteuliwa tena kuwa waziri mkuu wa Urusi mwaka 2008 na mwaka 2012 alichaguliwa kuwa rais wa Urusi. Kufuatia kuanguka kwa Umoja wa Kisovieti mwaka 1991, alistaafu kutoka KGB akiwa na cheo cha kanali na akarudi Leningrad kama mfuasi wa Anatoly Sobchak, ambapo pia ilikuwa ni kati ya mwaka 1937 mpaka mwaka 2000. Katika uchaguzi wa mwisho kama meya wa Leningrad 1991, Putin alikuwa mkuu wake wa kitengo cha uhusiano wa mambo ya nje na naibu meya wa kwanza, na hii ilikuwa ni mwaka 1994. Lakini baada ya kushindwa kwa Sobchak mwaka 1999, Putin alijiuzuru wadhifa wake na kuweza kuhamia Moscow, mji mkuu wa Russia. Lakini pia mwaka 1998 aliteuliwa kuwa naibu mkuu wa usimamizi katika utawala wa rais wa Boris, lakini pia akisimamia uhusiano wa Kremlin na serikali za mikoa. Muda mfupi baadaye aliteuliwa kuwa mkuu wa usalama wa shirikisho, ambapo pia awali lilikuwa ni tawi lililokuwa la KGB na mkuu wa baraza la usalama wa Yeltsin. Na ilipofika mwaka 1999 Agosti, Yeltsin alimfukuza waziri mkuu Sergei Stepashin na pamoja na baraza lake la mawaziri na kumpandisha cheo Putin kuchukua nafasi yake. Na ilipofika Disemba 1999, Yeltsin alijiuzuru urais na kumteua Putin kukaimu nafasi yake hadi uchaguzi rasmi ulipofanyika mapema mwaka 2000. Na alichaguliwa tena mwaka wa 2004. Aprili 2005 alifanya ziara ya kihistoria nchini Israeli kwa mazungumzo na waziri mkuu Ariel Sharon, na hiyo ilikuwa ni ziara ya kwanza ya kiongozi yeyote kwa Kremlin. Kwa sababu ya ukomo wa Putin, Putin alilazimishwa kuacha urais mwaka 2008, lakini alirudi kuhudumu kama waziri mkuu wa Dreamlit mwaka 2012 alipochaguliwa tena kuwa rais wa Urusi. Rais Vladimir Putin ni jasusi hatari, mtaalamu wa mbobezi lakini wa masuala ya kiintelijensia. Yuko single, hana mke, aliachana na mke wake. Huyu mwanamke kidogo mambo fulani hayakwenda sawa, ndio maana akaachana naye. Anaitwa Lyudmila, na hii waliachana mwaka 2014 wakiwa na watoto wawili, Maria pamoja na Katerina. Putin ana watoto wawili, wote ni mabinti. Binti yake mkubwa anaitwa Maria, ana umri wa miaka 35, ni daktari bingwa wa mifumo ya homoni kwa watoto. Lakini pia na mdogo wake anaitwa Katerina, ana umri wa miaka 33, ni mruka sarakasi, yani acrobatic dancer. Walikuwa na asili kwa miaka mingi, wamefahamika miaka 2010 tu, kuanzia mwaka 2010 na kuja huku mbele. Na imekuwa kama desturi ya majasusi ama viongozi wengi wakubwa duniani kuficha sana historia za watoto wao, kwa sababu wanaelewa ni nini kitakachoendelea baina ya familia zao. Lakini pia kwa upande wa huyu Rais Putin ni mtaalamu wa martial arts, na anashikilia mkanda mweusi. Pia yupo vizuri kwenye judo na sambo. Kwa kwenye masuala ya kupigana kidogo Putin yuko vizuri. Lakini pia tunafahamu Putin ni rafiki mkubwa wa Roman Abramovich, mmiliki wa klabu ya Chelsea, na ni mmoja wa watu waliomsaidia Putin kuchukua madaraka Urusi, na ni mmoja wa wafadhili wake muhimu sana.
Lakini kwa upande mwingine Putin haamini mtu yeyote linapokuja swala la usalama. Hata makamanda na viongozi wake waandamizi akikutana nao hukaa nao mbali hivi mara zote, na hutumia meza ndefu mno ambao huwatenga kwa umbali usiopungua mita 5. Huyo ndio Vladimir Putin. Baada ya kuzidiwa mkakati wa kimapambano ardhini nchini Ukraine, vikosi vyake vinarusha makombora hovyo kwenye mashule, hospitali na makazi ya watu na kuua raia wasio na hatia ikiwemo watoto, na anaendelea kukosa uungwaji mkono kitaifa na kimataifa, jambo linalohatarisha hatima ya uongozi wake, ikiwemo kuwepo tetesi za waandamizi wake kufikiria kumpindua kabisa kwenye ngazi ya uraisi katika nchi ya Urusi. Kwa hiyo Rais Putin au Rais Vladimir Putin kutoka huko nchi ya Urusi, yeye anaamini mambo yake yeye kama yeye, na haamini mambo ambayo sisi wengine binadamu wa kawaida tunaamini. Yeye ameachana na mke wake miaka 2014 akiwa na tayari ana watoto wawili wote wa kike, na haamini kabisa kwenye masuala ya kiulimwengu na ya kidunia. Ndiyo maana hata inapofika swala la ulinzi wake binafsi, basi hata walinzi wake kuna muda hawaamini. Hayo ni machache kuhusiana na Vladimir Putin. Hii hapa ni Kiswahili TV, tulihakikisha tunakusogezea taarifa na habari zote. Mimi naitwa Simon, lakini kikubwa zaidi usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na.